Bwana, ehe, hebu niambie wewe wito wako ni upi kwa serikali? Kwa mfano kama Dar es Salaam mimi nimeona kuna baadhi ya watu wenye ulemavu huwa wao ndo madereva bajaji kwa pale Kariakoo, Posta, sio wapi, zile bajaji za town nyingi watu wenye ulemavu ndo wenye nanilii.
Mimi kwa wito wangu napenda serikali iangalie jamii ya Arusha kwamba kuna walemavu wengi na wanahitaji msaada.
Kweli?
Msaada wenyewe ambao kuweza kuwasaidia sio wheelchair. Wheelchair ile mpaka mtu akusukume ukaombeombe, ina maana haikusaidii maisha.
Ah. Ah.
Kuwa napenda serikali ingeweza kutupa bajaji ambazo bajaji zile tukiziendesha tunaweza tukajipatia kipato bila kwenda kuwabuguzi watu yani.
Ah. Yaani badala ya wheelchair inakuwa ni kwamba inakubidi uwe unasukuma, sio?
Unasukumwa kwenda kutafuta hela kwa watu na nini.
Lakini ikiwa ni bajaji una uwezo wewe uka kwa hiyo anakuwa amekusaidia mara mbili, amekusaidia wewe kupata kutembea,
Wewe mwenyewe unatafutia kipato, unaweza ukabeba abiria mara mbili, chombo cha kutembelea na nimepata kweli chombo cha kunipatia fedha.
si ndio?
Naweza kabeba abiria, maisha yangu akasogea.
Mwambie kaka yetu Makonda yupo hapa anatusikia,
Kwa hiyo namuomba ndugu Makonda ambaye ni mbunge mtarajiwa, hebu watufanyie hivyo angalau maisha yetu yaweze kusogea.
si ndio? Na mkuu wako wa mkoa unamjua hapa,
Mkuu wa mkoa Amos Makalla naye angalie jambo hili.
si ndio?
Kwa sababu kipindi cha zamani ilikuwepo Mrisho Gambo alikuwa mkuu wa mkoa na alikuwepo Athmani Kihamia alikuwepo pia naye ni mkurugenzi wa jiji ya Arusha. Tulikuwepo tunapewa semina mara kwa mara ya namna gani ya kuweza kuishi au kutatua matatizo yetu ya kijamii ambayo hususan watu wenye ulemavu.
Ndio.
Lakini baada ya kutolewa akapelekwa mkurugenzi wa tume ya uchaguzi hapa tukakosa mkurugenzi wa kuja kusaidia sisi.
Ah, lakini uongozi bado uli vile vile, yaani kila kitu kiko sawa tu.
Na pili waliwe na ule ni kiko sawa kweli, na alituweza kutusaidia pikipiki ya miguu mitatu, japo kuwa inabeba abiria mmoja mmoja, lakini kwa tunaenda nao freshi.
Ah, hivyo. Si ndio?
Hata ikawa na changamoto spare hamna. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba serikali iweze kutupatia bajaji ili tuweze kupiga kazi.
Hiyo unaposema mlipewa nani ya miguu mitatu ni nini mlipewa mara kwanza?
Ilikuwa ni pikipiki special watu wenye ulemavu.
Ah, lakini pia unaweza kupakiza abiria au
Iko anakaa mmoja kwa nyuma hivi, abiria mmoja kwa nyuma.
Lakini sasa inakuwa sio special sana.
So special kivile, sababu abiria anaangalia kwa nyuma, anaangalia mbele.
Afu wewe ni Yanga, hata timu yako ya Yanga inakuwa ikuchangie.
Hakika mimi lazima nionane hadi sosi yangu mimi. Nataka nionane na Engineer Hersi Said. Mtaalamu ambaye amechaguliwa kule na FIFA kule.
Engineer. Ah, engineer mtu mbaya Hersi.
Hana shida yule jamaa, utaonana napenda nionane naye yani.
Si ndio? Ila wewe ni Yanga kile kindakindaki.
Kindakindaki wenyewe wanajua kabisa huko nani makao makuu. Mimi ni Yanga kindakindaki yani.
Sema itakuwa wakuu pia wafanye kitu tupate kibajaji.
Ndio maana nataka niongee nao sababu nasikia tetesi imefuatilia mtandaoni na wapi. Nimeona engineer amechaguliwa kuwa mjumbe wa mashindano ya FIFA. Kwa
Ndio.